Alex is on the beat.
Big up sana msikilizaji, wote nikukaribishe tena kwenye kitengo cha Sema na Celeb hapa. Jangu ni Mukaru Ng'ang'a, inakuwaje? Nikushukuru sana kila mtu ambaye anaendelea kukusikiza na kutegea pale kwenye YouTube channel yangu ya Laughter Ng'ash Entertainment. Kitengo cha leo kwenye Sema na Celeb leo nitakuwa nikizungumza naye BILLY MIYA. BILLY MIYA anafanya pale Evening Drive Show pale Radio 47. Wakiwa naye Mbaruk Mwalimu. Leo nitakuwa naye kwenye kitengo cha Sema na Celeb. Na kwa sasa hivi wacha nianze kumtafuta BILLY MIYA tukaweza kuzungumza naye maswali mawili matatu kuhusu safari yake ya utangazaji. Wacha nimpigie BILLY MIYA. BILLY MIYA, mambo vipi?
Vipi? Fresh bro.
Big up sana, mimi ndo Laughter Ng'ash representing the boy child hapa.
Naam.
Kitengo inaitwa ni Sema na Celeb ikiwa hapa ni Nibs FM. Inakuwaje master?
Mimi niko poa boss wangu. Yaani umenipata leo finally.
Nimekutafuta kwa muda mrefu bana. Watu wamekuwa wakikuulizia sana kwenye kitengo cha Sema na Celeb, wananiambia wanataka nimletee jamaa wa kipindi cha Radio 47 The Drive Show.
Mm.
Nami nikamwambia nitamtafuta, nimemtafuta miaka miwili. BILLY MIYA.
Bro, mimi sifanyi interview kabisa lakini sawa bwana, wacha niwaongeleshe.
Ehe.
Naam.
Watu wengi wamekuwa wakiniambia wanataka kujua safari yako utangazaji.
Hmm?
Na leo bahati mzuri ya Mwenyezi Mungu tumeweza kumpata BILLY MIYA.
Ndio maana yake.
Ehe, na mimi nasemaje?
Naam.
BILLY MIYA, wacha tuanzie hapa. BILLY MIYA, kwanza mimi nataka kujua wewe ni Muislamu ama wewe si Muislamu? Wewe ni mwenye dini ya Kiislamu kwanza. Tuanzie hapo.
Mimi Muislamu.
Ehe.
Mimi ni Muislamu.
Mhm.
Jina langu la Kiislamu naitwa Nabil.
Mhm.
Mm.
Lakini wewe hujazaliwa Coast wewe. Sijaiona Muislamu mweupe.
Sijazaliwa Coast. Mimi nimezaliwa, mimi ni Mjaluo.
Mhm.
Nimezaliwa Kisumu.
Mhm.
Lakini alhamdulillah Kiswahili tulikisoma shule na tuko sawa.
Ehe. Ulizaliwa pande za Kisumu ambayo ni huko pande za Kisumu eneo lipi?
Nyanza. Nyanza. Mimi natoka Kisumu Town East, mahali kunaitwa Kanokolwa.
Nyanza. Kandoko. Neno hilo liligumu.
Kwetu na town utatembea tu dakika 2 ushafika town. Kwa hivyo mimi ni Bontao.
Ehe. Lakini unajua BILLY MIYA, mimi nikikuangalia kwa umbali ama kwa ukaribu, haukai Bontao wewe kabisa, ila kukataa.
Mm. Nakaa kienyeji ama?
Kienyeji amefika Nairobi 2010.
Eh.
Lakini kwanza safari yako ya kumasomo pale pia pande za Kisumu ama kuliendaje?
Masomo nili class 1, yani form 1, seme primary nilisoma nikiwa Mombasa, shule inaitwa Kaloleni Primary, Kaloleni Boys.
Mhm. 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 Mhm.
Alafu nikaenda mpaka 8, second nikaenda day form 1, alafu ya form 2 mpaka form 4 nilienda place inaitwa Ringa, iko huko karibu na Oyugis, Ringa Kochwaka, Stadium Masi, nikapiga pale mpaka form 4.
Mhm. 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 Mhm.
Nilivyomaliza nikaenda Polytechnic, Mombasa Polytechnic pale nikapiga mass communication.
Mhm.
Nilipomaliza pale sasa ndio nikaingia attachment Pwani FM, ilikuwa kazi yangu ya kwanza pale, nikapiga pale internship pale chini ya KBC, nikapiga internship yangu, alafu wakaniabsorb, hawakuniacha nikienda niende.
Mhm. Aha, ambayo iko chini ya KBC. Mhm. Aha.
Walivyonichukua pale nikapiga miaka kadhaa, alafu nikachukuliwa na Baraka FM, nikapiga miaka kadhaa, nikaitwa Nairobi na Milele FM, nikapiga pale miezi miwili, alafu tunapiga miezi miwili hata tujamaliza orientation, tukapata taarifa kwamba kina Alex Mwakideu na Jalas wamechukuliwa na Milele.
Aha. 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 Mhm.
Sasa sisi kaa hatuna place ya kwenda.
Mhm. Mhm.
Kidogo kidogo Maisha wakatupigia simu, nikapigiwa simu, nikaenda Maisha, nikapiga Maisha huo miaka yote, na Mwaka mmoja uliopita ndio nikaitwa na Cape Media Radio 47.
Mhm. Aha.
Ndio tukawa kusababisha. So hiyo ndio kwa kifupi safari yangu ya wanahabari.
BILLY MIYA, umetupeleka haraka sana, lakini kuna story ambayo nimewahi kusikia
kwamba
ya kwamba kuna siku ambayo mlipokuwa pale mmeitwa Milele. Kuna story ambayo nilisikia, sijui kama ni wewe ama ni BILLY MIYA alikuwa ama, samahani, bado kumwalimu akiipeana.
Kwamba
kuna story ambayo ninajua kwamba Mungu huwa na pesa za kwenda pale pande za Milele FM. Natumai ya kwamba umenielewa sasa, tupatie hiyo story sasa.
Kwamba tuko na
Ile story ambayo mlikuwa na ugumu wa kwenda pale mlipoambiwa kwamba mmepewa chance pale Milele FM. Kulikuwaje hiyo safari yenu wakati ule mliposikia kwamba mmeitwa mara ya kwanza kwenda hewani pale Milele FM? Maybe unaweza tupea kutusimulia hiyo story ilikuwaje hiyo siku?
Sidhani kama nakupata, maana tulivyoitwa tulikuja immediately. Yeah, tulikuja immediately. Sidhani kama kulikuwa na changamoto yoyote, labda urejelee swali vizuri nikupate vizuri.
Okay, lakini hamko mmeapply ile kazi ya Milele FM ama mliipataje ile kazi ya Milele FM? Tuanzie hapo.
Nilipo resign kule Baraka, nilikuwa nime resign niweze kufanya my private issue. Hata kwa kampuni yangu ambayo inaitwa Media Digital Media. Online news platform ambayo ina change katika maisha sasa hivi ya binadamu wengi sana, ukiingia online utaipata. So nilipo resign, jamaa akaniambia bwana, kuna mtu anaitwa Titi Nagwala ndio anatafuta watu, unaona?
Naam.
Akanipa namba Titi Nagwala, Titi akaniambia nimtumie audio yangu. Mimi nikamtumia audio. Nikamtumia audio akasema, "Hey, we kuja Kanairo." Unaona? Sasa hapo unajua mambo si mambo. No, sina kitu, kijana uko regional radio kule. Ikabidi bwana nianze kuongea na mke wangu. Mwanzo hata fare ya kurudi ofisini kwenda kutuma hizo audio. Kwa shida.
Naam.
Ikabidi wife wangu bwana ni support pale, akanipa fare, nikarudi nikatuma. Sasa kuja Nairobi nao sasa ndio ikabidi ni shida tu. Maana unajua fare kuja Nairobi ilikuwa wakati huo ni ngumu sana, haikuwa rahisi. Fare uje ufanyiwe interview tena utafute tena uje. So ilikuwa changamoto, lakini Sagod alicome through. Alicome through.
BILLY MIYA, kuna tukio moja ambalo lilishai kutokea ukiwa hewani ukasema tukio ile lilikuuma sana ama lilikufanya ukasikia kwamba umejichukia sana ukiwa hewani?
Tukio lolote? Ai, sidhani. Jinsi ninavyopenda hewa. Sidhani kama kuna kitu cha kuniudhi nikiwa on air.
BILLY MIYA, acha nikuulize swali moja.
Uliza.
Kuna mtangazaji mmoja ambaye alikusukumia wewe akakufanya ukaweza kupanda masuala hii ya utangazaji?
Mimi utangazaji ni mwenyewe tu. Yaani wakati nilikuwa nakuwa, kwa wakati hizo ilikuwa ni Metro FM, unasikiza watangazaji unasema, ah, huyu jamaa hapa angefanya hivi, angefanya hivi, angefanya hivi. Unajua nikana passion ya kuwa mwandishi wa habari kwa sababu nilikuwa napenda sana. Wakati nikikua pia zile kaseti za mzazi wangu za babangu zile za muziki yao ile ya kitambo zilizopendwa, mimi nilikuwa na zidabu. Unajua zile video za kurekodi zile, unafinya play na rekodi na rekodi na dabu, inafuta nyimbo zake na rekodi nyimbo ambayo napenda. Sasa nilikuwa nachapa sana na mzazi kwamba namharibia vitu, lakini ilikuwa ni passion tayari najitokeza, unaona. Sasa kwa mfano ningekuwa Marekani, si mzazi angenisupport kununulia radio yangu na kazi zangu empty. Mimi mzazi alikuwa ananipiga tu. Sasa kwa mfano kama ingekuwa passion, ningekuwa nimesema ah, hii inafaa napigwa, si niachane nayo.
Naam.
Unaona? Lakini hivyo ndo nilipenda wanahabari, ambapo hata nilipomaliza mimi niliapply pale Mombasa Polytechnic, nika-apply, nilipo-apply sasa tulikuwa tunatumia PO box ya mzazi ya kazini. Kumbe barua bwana ilikuja kwamba nimeitwa. Lakini bwana barua kazini watu wapendani.
Naam.
Hiyo barua ilifichwa na mojawapo ya colleagues wa mzazi wangu. Sasa bwana, sisi tunapiga simu kule poli, vipi tuliapply, tumequalify, mbona hatuitwi? Wakasema ah, barua ilitumwa miezi mitatu iliyopita bwana. Hata chance kama ilienda. Sasa unajua ikabidi hapo sasa nianze na certificate, maana nilikuwa naingia na diploma.
Naam.
Ikabidi nianze na certificate kwa sababu sasa ile ya barua diploma ilichelewa na sikuenda. Tunaona ilipeano. Hivyo hivyo Mungu akasaidia na nilisoma certificate nikamaliza. Na niko hapo mahali niko sasa hivi alhamdulillah.
BILLY MIYA, acha nikuulize tu maswali mawili ya mwisho. Ulipokuwa pale kwenye Milele FM, Najua natumai kwamba ulikaa hapo kwa muda mrefu ama muda mfupi?
Miezi miwili.
Miezi miwili ulikuwa tu pale Milele FM kwa miezi miwili?
Miezi miwili peke yake. Hata alikuwa hajamaliza probation ambao ni miezi 3.
Kidogo kidogo Standard Group Media wakakuinda. Iliendaje ukajiunga na pale Standard Group Media ambayo sasa hivi ni Radio Maisha hapo?
Sasa pale tukiwa pale hiyo miezi miwili tukasikia kwamba kunaitwa wale ambao ni watu walikuwa wanajulikana ni the big names kwa media wanakuja hiyo nafasi yetu ya breakfast.
Naam.
Sasa unajua pale umepanic, ndio umetoka Mombasa umekuja National Radio, hujapewa nafasi ya kuprove worth yako, tayari unasikia fununu kwamba kunakuja watu wazito, unaona? Lakini unajua Bwana Mungu na maajabu yake kwamba wao wakatupigia simu, unaona?
Naam.
Walipotupigia simu sasa sisi fununu zikaspread kwamba tumeitwa Radio Maisha. Hapa hivi Milele. Sasa yule mdosi wetu aliyekuwa akaamua pia, bwana, oh, mimi siwaachi. Pia bado nataka tu nifanye nini, kubaki hapa. Wakatupigia mshahara mkubwa sana ndugu yangu. Unaona?
Naam.
Lakini sasa tukaamua ni aje, afadhali uweke ule mshahara mdogo kwa muda mrefu kuliko mshahara mkubwa kwa mtu ambaye hata hajakuthamini na hajakupatia muda ufanye nini? Uweze kuendeleza talanta yako.
Ufanye kazi. Naam.
So tukaacha pesa kubwa Milele, endea pesa ndogo wapi? Pale Radio Maisha.
Pale
Tukakuza bila shaka. Yaani Radio Maisha ni brand kubwa, brand nzuri, brand ambayo ilituthamini tukiwa kama hatujulikani na ikatujenga mpaka tumefika tumejulikana hivi.
BILLY MIYA, acha mimi sasa nikuingiza pale kwenye kitengo chako sasa, hii si ya kusahau. Sasa hivi sasa acha mimi hata mimi leo nikaweza kukuuliza. Ni tukio lipi lishai kufanyikia maishani ambalo sasa hivi huwezi kuisahau?
Mbona umeniweka kwa spot ndugu yangu? Maana mimi huuliza watu.
Sasa leo ni mimi nakuuliza hilo swali.
We, nakumbuka kitu kweli?
Unaweza kukumbuka tukio lolote tu?
Hebu nipe sekunde 30 kati. Nifikirie.
Sawa sawa.
We, kweli nimejua kwamba kumbe wanaweka watu kwa spot yangu.
Wala si swala rahisi. Wala hata unawekaga motoni sana.
Naweka watu kwa spot sana. Yani maana yake ndio kufikiria hapo hapo ghafla huwa ni ngumu, lakini siku fulani ilinitokea kitambo, nilikuwa nimemaliza shule, alafu sasa unajua kumaliza shule kama mambo bado unaingia sasa nafanya hizi mambo za community, nafanya kazi kwa karibu na chifu, ma NGO haya ya ma CBO, unaelewa?
Naam.
Kumbuka kuna wakati ilikuwa niko katika CBO fulani kwa Mombasa, so nilikuwa nafanya community work, naenda katika hospitali kuchukua data, kesi za hapa na pale. So siku nimeenda hospitali fulani clinic kule Mombasa, Chuda. Alafu kuna siku fulani akanifuata. Akaniambia ni aje, hebu nifikirie mtoto kidogo, niingie hapa chooni. Msichana nikamwona ni msichana mzuri tu na begi lake la kama kuja clinic hivi. Akaniambia kuchukua mtoto chooni, akaambia sawa, kama ile heshima ambayo uko nayo tu. Sasa nikasikia mtoto yeye akaenda chooni. Sasa ndugu yangu dakika 5, 10, 11, bwana dakika 15, dakika 20, 30, jisali moja. Sasa unajua amenileta kwenye line, sasa watu wanadhani kwamba mimi nimeleta mtoto clinic. Na hapo wewe mama songa, songa lete mtoto. Wewe baba, songa lete mtoto. Sasa najiuliza mtoto yupi? Si umebeba mtoto na bwana, mimi kuna mama amenipatia mtoto hapa nimshike. Mimi sijui ameenda wapi.
Naam.
Wewe wataka kutupa mtoto wewe, yani ikakuwa issue, yani nikaonekana kambe labda kuleta kutupa mtoto pale hospitali. Unaona?
Naam.
Kaambia sasa bwana, oh, huyu si wangu. Sasa unajua ikabidi sasa yule sister ambaye alikuwa in charge pale ndo ananijua, akasema ah, Huyu si mtoto wake huyu. Huyu kuna shida, lakini sisi hatuwezi kumchukua. Sasa ikabidi kaka tuende kwa chifu, chifu aandikishe. Unajua kuchukua mtoto huwa si rahisi hapa Kenya.
Eh, si kitu rahisi.
Akaenda akaandikishwa nini, na pia singeweza kumwacha pale mtoto mdogo, nimwache nimwage niende, ingekuwa jambo zuri.
Naam.
Imagine mama alienda na akaacha mtoto vile. So tukampeleka kwa chifu, akaandikishwa pale. Baada ya kuandikishwa tukamwacha yule mtoto akafanya nini? Akabaki kwa chifu. Chifu akampeleka katika rescue center za serikali. Ndio kitu ambacho kilikuwa limeshtua sana. Na ningekuwa na uwezo wakati huo, kama nilikuwa nimeoa, basi ningemwadapt yule mtoto, lakini mwenyewe nilikuwa bachelor, mambo yangu fulani fulani pia nilikuwa sijamaliza, tunaelewa tena.
Ehe, alafu wakati ule pia ulikuwa mlala hoi.
Eh, una kitu unang'ang'ana wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe chakula kimoja, meal moja kwa siku ya kushinda. Haya, uongeze mtoto itakuwaje?
Eh, itakuwa vigumu sana. Sasa BILLY MIYA, sasa unaweza ambia nini vijana ambao wanachipukia sasa hivi kwenye masuala ya utangazaji? What's your advice yenye unaweza wapea vijana ambao wanatamania sana kuwa watangazaji ama hata ambao wanasema kwamba mimi nikimsikiza BILLY MIYA ni role model wangu?
Yaani kama watakuwa mtangazaji ama kama watakuwa kitu chochote katika maisha, ni kwamba mwanzo unakuwa uwe na passion.
Naam.
Kwamba ni kitu ambacho utakuwa unakifanya bila kusukumwa, utakuwa unakifanya bila hata kulipwa. Ni kitu ambacho unataka kukifanya ndio uwe maarufu, ukifanya ndio yani ujulikane sana, ama utengeze tu pesa. Yani kuna ile passion mwanzo before kitu ambacho utakifanya. So ni kwamba you be yourself, upige research kwa sana, uweke Mungu mbele, alafu ndio unaweza taka kuwa kama mtu fulani, lakini usimuige kwa sababu yule tayari ashatengeza nafasi yake, ni yeye.
Naam.
Lakini ukitaka kuwa kama BILLY MIYA, uige tu kwamba upende tena anafanya mambo yake, uweze kujifunza kutoka kwake, lakini usiige kwamba uwe kama yeye kabisa mpaka unaiga sauti yake, unaiga sauti yake. Unajua itakuwa bado unampata yeye yule mtu maarufu.
Naam.
Lakini kama pia unataka kama mtu unaweka role model wako unamweka, na pia unaangalia vitu unafanya, alafu unaiga vile ambavyo vinafaa, unachukua zile yetu ambazo zinafaa, alafu mwenyewe unajitafutia niche yako. Ndio.
Big up sana.
Lakini usi give up na pia upige sana, yani ujitume sana. Usitosheke kwamba ushajulikana katika mtaa wenu alafu basi. Yaani wewe piga kwamba ujulikane ulimwengu mzima.
Naam.
Unajua?
Big up sana BILLY MIYA. Unaweza kupata vipi kwenye mitandao yako ya kijamii?
Kunipata katika mtandao wa kijamii ni rahisi, kila mahali @BILLYMIYA, zote ziko verified. Kuna blue tick BILLY MIYA ndio, kuna ambayo haina blue tick ujue sio. Niko Facebook BILLY MIYA, Instagram BILLY MIYA, Twitter BILLY MIYA, TikTok pia niko by the way BILLY MIYA. Alafu nadhani utanipata kila mahali.
Na usisahau kusikiza kipindi chako cha Maskani 47.
Maskani 47 usisahau kila siku ya wiki kuanzia Monday to Friday saa 9 jioni mpaka saa 1 usiku. Daily tuko pale tunasababisha na mwanangu ubavuni Mbaruk Mwalimu pale tukifurahisha Wakenya.
Msalimu sana na umwambie yeye ndiye ako laini, yeye ndiye next kwenye laini.
Nitampatia ujumbe leo hii tukionana.
Tutamfanyia venye umeniambia hii si ya kusahau ulivyoachiwa mtoto. Sasa hivi sasa unafaa na umwachie alafu upotee. Umwachie ile nafasi. Big up sana BILLY MIYA na nashukuru sana kwa nafasi ambayo umenipa ya kuzungumza nawe.
Karibu, karibu.
Na naweza kukusikiza siku ya leo kwenye Maskani 47, ukaweza kunisalimu, waambie sana Mukaru Ng'ang'a anapenda kipindi chenu sana.
Mokari Ng'ang'a.
Mukaru Ng'ang'a.
Mukaru Ng'ang'a.
Naam.
Sawa sawa bosi wangu.
Big up sana inshallah. Aya, aya. Nimezungumza naye anaitwa BILLY MIYA, ni mtekelezaji wa kipindi cha Maskani 47 pale kwenye Radio 47. Amesikia safari yake, amewahi kuwa pale Pwani FM, akajiunga na Baraka FM, kidogo kidogo akaingia Milele FM, akaingia Radio Maisha, Radio zaidi ya radio, akajiunga sasa hapa ndipo kwa Radio 47. Sasa hivi anafanya kipindi cha Maskani 47 ambacho anafanya naye, amemuita mwanangu wa mbavuni anaitwa Mbaruk Mwalimu. Big up sana kwa nafasi ambayo ameweza kunipa siku ya leo. Shukrani sana kwa kila mtu ambaye ametegea kipindi cha leo kwenye Sema na Celeb. Jina langu ni Mukaru Ng'ang'a. Inakuwaje? Na kila siku nakukumbushanga ya kwamba ingia hapo kwenye YouTube channel yangu, like, comment and subscribe. Na itakuwa yani ya kufana zaidi. Hapo kwenye comment section unaweza niambia unataka tumlete msanii yupi, mtangazaji yupi, mwanabiashara yupi kwenye kitengo cha Sema na Celeb. Nasema ya kwamba imefana zaidi na nasema tukiweza kupatana siku ya kesho. Jina langu ni Mukaru Ng'ang'a, but in the meantime,
Sema na Celeb.
Hello Musiemi.
Eh.
Inakuwaje?
Poa sana, ukoaje?
Niko fiti kabisa. Mukaru Ng'ang'a hapa.